Akamwambia, baba, ile ng'ombe imeleta hii maziwa ni yangu mimi mwenyewe. Hata ile ndama imezaliwa juzi ndio nimeona hii. Baba, nikuletee maziwa ukule baraka. We. Ati. Washuke ng'ombe ya gredi ya wazungu. Sasa niwaambiege mambo jamani. Unajua sasa hizo mizimu ziko kwa yule mzee. Na kwa ukoo yao yeye alikuwa anafuga ng'ombe hizi zile za mafufu. Na ameona ng'ombe grade ile Plan International. Msichana wake naye badala ashukuru Mungu alinguruma, akanguruma, akanguruma. Saliwacha hiyo maziwa. Tanunua ng'ombe namna gani mimi bado? Washuke. Bwana asifiwe sana. Ndio hiyo kazini yangu akakuja akaniuliza, sasa iko mimi nawafundishaga mambo ya madhabahu. Mnaona ninawapiga, mimi siwapigi, nawafundisha. Baba yako kamili kwa nini alikataa maziwa? Kwa sababu yale maziwa ni ya upande ule wa Yesu. Angekubali maziwa ile yake mpaka uje uchukue nini yake visesegede yake uweke hapo. Ukikamua umwagie, ama akuletee nyuki, ukikamua uweke hapo, ndio mkwe kampuni moja. Sasa wewe ulikataa nyuki za mzee, ulikataa visesegede, ulikataa kobe za wazee. Sasa wewe hapo mzee hawezi kunywa maziwa yako, kataa. Hapo inasema nini? Msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Ndio haya. Yaani unasema hai Bwana ukaso, Bwana asifiwe sana, Bwana apewe nguma, Bwana unepo, Bwana. Na huku bado hamjatengeneza mambo. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio kitu kimetesa kabisa. Mungu anamwambia Yeremia, hawa watu wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, wanasema haleluya, haleluya, lakini bado waambie watengeneze. Na ndiposa hapa Yeremia anaambiwa nenda ukakae kwa mlango, usiwangojee ati waingie, malizane nao hapo hapo kwa mlango. Kifika hapo utabiri, tabiri mama hivi na hivi na hivi, utaingia, haya ingie. Kama niliona mahali pengine kuna mtu wa kulipa nini kiti, nimekuja kanisani, haya kiti leo ni shilingi 200, ndio uingie kusikiza neno. Na kuma sadaka bado. Bwana sasa unaenda kuketi kiketi ya hali ya juu, yaani ukifika ndio inafunguka. Ukiondoka inajifunga. Sema mwake. Bwana sasa kama ni sadaka unatolea huko huko, hata kiketi ya kuketi unatolea huko huko ndio uingie. Bwana sasa. Sasa hiyo utaona ni ngumu. Maana hapa Yeremia anaambiwa kwamba utabiri hapo hapo. Watengeneze kabisa hapo hapo. Ili msiingie hapo ndani kichwa kusumbuana. Hata kama wamekuja na mizigo na nyoka zao za kuchoma, za nini za kuchoma, msikizanie tu hapo hapo. Huyu Yeremia naona alikuwa vizuri. Sio kama wale wengine wanakujaga mpaka hapa wanakuja na nyoka zao. Oh, choma, choma. Na anajua kabisa mpaka huyo Uislamu anaangalia kama imekufa ama bado iko. Sasa mimi naonaga vituko hapo.
Lakini itafika mwisho. Kama anasema nini? Kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu na haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia, wala hapa wala kuapa kwa kufuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe. Bwana asifiwe sana. Nasikia sasa wanaambiwa hii miungu mnafuata ni hasara yenu, ni hasara yenu wenyewe. Wanajua kabisa ukoo wao walikuwa wanafuga, walikuwa na marani, wana mkoba ya kufuga, na wanajua kabisa iko kwa mjomba, na wanajua inapelekewaga blanketi mwezi wa 5. Wanajua inapelekewaga kuni mwezi huo, ndio wanawake wapeleke kuni nyingi, maanake mwezi wa 7 kuna baridi. Wanajua, na wanajua hiyo ndio inawatoa mimba. Mwanamke akipata mimba, mimba inatoka. Wanajua. Wanajua hiyo ndio ilifanya kijana wao akajinyonga. Wanajua. Wanajua hiyo ndio ilifanya kijana wao akakunywa sumu. Wanajua. Lakini kwa sababu ukisoma hapo Biblia inasema kwamba Bwana ukaso, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini wao hawako katika ile ukweli wa neno la Mungu. Na hapa Yeremia anaambiwa toka hapo mlangoni uwaeleze hao watu. Wanasema Bwana Bwana, lakini mioyo yao bado kuna sanamu zao. Na tena hiyo hasara ni yao wenyewe, wanajua. Hata watu wanapojinyonga wanajua. Bwana asifiwe sana. Kama siku moja nilikuwa hapa tu, nipigiwa simu, kuchukua na pikipiki nikapelekwa mahali ambapo tunapajua tu. Kumbe hapo nilikuwa napitaga tu nikitoka Mwatate, nilikuwa napitaga hapo kwa njia hiyo boma, kumbe iko hapo hapo karibu. Aliponieleza akamwambia hiyo boma najua. Hata kuja kuchukua na pikipiki. Haya, nikaenda pale. Kana nikawaeleza, nikazungumza, nikazungumza, nikafundisha mambo. Kwani nikamwambia kwanza hata nyinyi si Wataita. Kwa hiyo Apostle kwa nabii, mwambia wewe ndio umesema. Unaona huyu, wewe ulitoka Mombasa na ukawacha simu kwa nyumba. Bamburi ni change. Anaambiwa na ile mizimu, twende kwa mkutano Tanzania. Alichapa miguu, alipita hapa na anapita kwao hapa. Anaambiwa usijaribu kusalimiana na mtu yeyote wa nyumbani. Alipita hapa Mwatate mpaka Tanzania, kapita boda ya kwanza, wakaona ni kama mtu amechanganyikiwa. Wewe mzee, naenda wapi? Kwa muda vida alienda muda vida kwa fuma hao. Kwani mabeni kutia anao. Bwana sasa wewe unaniuliza hapa ni wapi? Si mpaka ya Tanzania. Kwani nikuja hapa? Wewe mzee una simu? Aniliambia niache simu na kitambulisho. Unanipata? Lakini mizimu inamwambia wacha simu, wacha mawasiliano na kitambulisho na ujue tunaenda kuruka mpaka. Ndio sasa wakati anaulizwa maswali ndio akili kaanza kuku.
Unajua namba zako za simu kwa kichwa? Najua. Mnaweza kusema tupige. Haya, tembea simu iko wazi tu. Piga. Kapiga kachukuliwa na mtoto wake nini? Mombasa. Halo. Halo. Mimi ni askari niko hapa boda. Unajua fulani wa fulani wa hiyo simu? Hai, ni babangu. Amefika wapi? Hai, zungumza naye, kapewa simu. Halo mwanangu. Kwa kweli nakumwona hapa koko hao. Hai, nende zero nisike simu na kitambulisho. Nende Tanzania. Arusha sijui wapi. Sasa ulikula, hai, mimi hata niliwacha chakula hapo. Amevimba miguu, amepigwa na jua mpaka yani amekuwa ni mtu mwingine. Na amewacha gari nje kwake, ako na gari. Nataka niwaambie mambo ya mizimu. Na kinachofanya hivyo, tunataka nikwambie, kinachofanya hivyo, kawaeleza. Kinachofanya hivyo, nyanya yao ni wale waliletwaga na nini? Na ng'ombe. Sasa ile madhabahu za pale zinatafuta nyanya yao, na nyanya yao bado wako hai. Sasa hii amechanganyikiwa na kaaga kwa nyumba tu hivi. Sasa zile badala ifuate huyu nyanya, inafuata sasa kijana imrudishe Tanzania. Maana hiyo ni mbegu ya huko. Unanipata sasa? Na ujue, nataka nikurudishe nyuma, na ujue huyu mtu ni mtu aliye katika kanisa la Mungu. Ni mtu hata ni mhuduma. Ni mtu anatumikia Mungu, ni mtu anafanya kazi ya Mungu. Lakini kwa sababu kuna kitu kinaitwa maagano, kitamfanya uchanganyikiwe, uzungumziwe na mizimu, uache kila kitu, uanze kwenda na barabara. Ila hata haikuwake ni mapepo. Ukipigana na mapepo inakuomba kukumia mgoro. Hata mizimu haisema sisi si mapepo, sisi ni maagano. Sasa mpaka ung'ang'ane na hizi maagano zote. Tunaenda hapo mbele kidogo. Nasema usionee mgeni, usionee. Angalieni mnatumainia maneno ya uongo yasiweze kufaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu ambao walikuta vitu za kuchinjia, vile mimi wanawaeleza hizi miungu ni za ukoo. Wewe umezaliwa uko na miaka 20, hizi vitu huzijui, lakini utaambiwa uende kuitambikia. Unajua inatambikiwa vipi? Bwana asifiwe sana. Hapa inasema miungu ya kigeni. Kama kuna madhabahu za zamani, kuna watu walirudi wakaenda kwa Giriama wakaleta, walienda Tanzania wakaleta, wakaenda Ukambani wakaleta, wakaenda sijui wapi wakaleta, hata wengine walienda mpaka Saudia. Wakakuja na Saudia kwamba hizo ndizo ziko kali. Sasa wanasemaje? Mnapo angalieni, mnatumainia maneno ya uongo yasiweze kufaidia. Haiwezi kukusaidia. Na ndipo unakuta watu walio na hizo miungu wanajidai sana. Hapo ndio nasema kwamba Bwana, nasemaje hapo? Nasema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Takatifu Bwana, Bwana asifiwe. Lakini njia zao bado wako na miungu zao. Hapa unasema wanatambikia bahari zao, wanatambikia mikoba yao, lakini wako ndani ya kanisa la Mungu. Na hawa watu ndiposa hao wanalaumu Mungu.
Na wakiwa pale wanalaumu watumishi wa Mungu. Maana makosa si yao, makosa si ya mtumishi wa Mungu. Yeremia aliambiwa akae katika mlango. Haleluya. Yeremia aliambiwa asimame na atangaze kwamba kama ni mikoba lazima uachane nayo kama unataka Yesu. Unanipata? Kama ni kwenda kwa waganga uachane na kwenda kwa waganga. Kama ni kwenda kwa viborori lazima uachane nayo ndio ukubaliane na huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mambo ambayo inatesa mwanadamu. Kama ulikuta vikapu za watu, oh, chinjieni pale. Kwani wewe na ile Mungu wa babu yako unafuatana nayo wa nini? Toka kwa hiyo kikapu, weka Mungu wako. Panda Mungu wako peke yako. Hapana Mungu wa beni mwana. Bwana asifiwe sana. Nilienda mahali pengine, msichana anataka kuolewa, shimo inachimbwa pale, kashimo tu, alafu wanaomba na mizimu, wanaitisha mzee, sio nawafundishaga leo mzee mkuu aje kupokea pombe na pesa. Kama unawezesha hiyo mjukuu yangu, mtaitisha wanjogu ule wa tene aje kupokea nini? Njohi. Ati tunakusihi na tunakukaribisha kwa heshima. Kuna mjukuu wako hapa anaolewa fulani, kwa hivyo uruhusu tupokee mali zake na uturuhusu tukupatie pombe yake. Alafu inamwagwa hapo kwa shimo. Alafu kuku inaletwa inachinjwa hapo. Ile kuku na imekarangwa karangwa inakatwa na inapepa inamwagiwa hapo. Sasa niambie hiyo ukoo kama hawatapata injili iliyo ya kweli, unafikiri hao watu watatoka kuzimu? Bwana asifiwe sana. Na yule mzee akikasirika, wale wasichana ameolewa, pengine hataolewa, ataolewa aende akosane na Bwana. Mkienda mkimchanganya, pengine alikuwa anataka mbuzi kila mwezi, muue, mkiua mbuzi mgawanyie huyo mzee, mumuite, mpatie mguu mmoja. Na kama mjanywa, huwezi kana Bwana. Na korogana, tutarudi tena kuua mbuzi tena wapeleke huko. Ndio unakuta watu saa hii wanateseka kwa sababu kama hutatoka katika ile madhabahu za kweli, zile baraka ambazo zimeagiziwa na Mungu huwezi kuzipata. Kama utang'ang'ana hata uzipate zile, wale watu wakishtuka watakuja kuzichukua. Maana kuna mahali kwingine wameweka agreement, hakuna cha kuokoka. Kama utaokoka uokoke saa ile una karibu unapeleka karibu na unakata roho. Nasikia hai tamboamo mko tamboamo. Natoka hapa kufika hapo kwa barabara mnapigiwa simu, halo kila kaka kabada. Ananiambia akikutana na Yesu basi mambo yake imeisha. Maana waliweka maagano huko, hakuna cha kuokoka. Waliweka maagano, hakuna Mungu mwingine atakayeombwa hapa, ni miungu bali ya beni mwana ama kikapu ya beni mwana ndio inafanya kazi. Na wakachagua usiende kwa kanisa la Mungu lililo na nguvu ya Mungu. Ndio unaona watu wanateseka, hawezi kuja hapa. Kwa bahati ndio anakuja. Sasa ile imefika hapa ndio unamuona. Na akija akiona imechacha unaona atoroka. Anabaki na mazagazaga zake. Maana yake zile mazagazaga zinamwambia usiende hapo utakufa. Zinamwambia usiende, na si ati ni kukufa, ile roho haitaki itoke ndani yake. Usiende pale utakufa. Unabaki tu na shida. Unaona mtu anateseka anateseka. Siku ile naomba kwanza siku ufanyie maombi hapa. Kama niko yule mzee hapa. Niko na nabii wangu mimi. Hai. Bwana Yesu. Kama huyu nabii anakutabiria ukweli, kwa nini unajipaka sabuni na haishiki? Unajipaka mafuta haishiki? Unachanua nywele hata si shida. Hai bwana amanya.
Ah, shauri yako. Bwana asifiwe sana. Bwana awabariki. Simameni tuombe.